Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudi kubwa huwa tunakuja hapa kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Pili, tuko katika mwezi wa Shawwal. Tunawahusia wale Waislamu bado hawajamaliza sita tu Shawwal waendelee kufunga. So kwa sababu hii sita tu Shawwal ni muhimu zaidi sana kufunga kwa Muislamu yeyote ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani, anamalizia na yeye sita tu Shawwal, na unaweza ukafunga tu kila wiki siku mbili mbili, Jumatatu na Alhamisi, unaweza ukatumia hiyo system. Ikimalizika, kwa sababu mwezi una wiki 4, itakuwa umemaliza sita tu Shawwal, au ukafunga kwa kufuruliza, ndio tunasema kufuruliza, yani kufuatanisha, na ikawa ndio hivyo umemaliza, na itakuwa ni kheri kwako. Mimi wananiita Salim, sijui wewe nikumbushe jina, wanakuita nani?
Wananiita Patrick Muinde.
Patrick Mwenda Mwinde.
Muinde.
Asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sikuwa tayari kuuliza swali.
Au una swali ya kuwauliza Waislamu?
Sina swali ya kuuliza kwa saa hii.
Na sisi tunakukaribisha ukuwe Muislamu. Unasemaje? Manake nafasi iko ya mtu kuwa Muislamu, tunakukaribisha.
Inabidi nategi muda nifikirie, maana hii ni kazi ya Mungu na haitaki mtu anayeingia pahali na kurudi nyuma wala mchezo. Mungu achezewi.
Asante sana. Je, unamjua Muhammad?
Muhammad namjua.
Ni nani Muhammad?
Muhammad alikuwa ni mtume aliyetumikia upande wa Islamu, vile wa Kristo tuliletewa Yesu Kristo.
Sasa hapo ndio kuna tatizo kidogo, kwa sababu Muhammad hakutumwa kwa ajili ya Waislamu, hapana. Muhammad kutumwa kwake ni tofauti. 21:107 Qur'ani muonyeshe Waislamu, Muhammad katumwa kwa ajili ya nani? Yeye anadhani Muhammad katumwa kwa ajili ya Waislamu. Hapana, sikiliza, Muhammad katumwa kwa ajili ya nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ehe. Fafanuzi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu na kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe Muhammad hakutumwa kwa ajili ya Waislamu peke yao. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu So Muhammad ametumwa kwa ajili yako wewe.
Wote.
Na Yesu ambaye uliyemtaja, Yesu hakutumwa kwako. Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli na alikuwa ni Muislamu huyu Yesu. Na hizo habari?
Kwa nazo hizo.
Unajua Yesu alikuwa ni Muislamu?
Yeah.
Na wewe mbona unakataa Yesu unaenda katika Ukristo?
Ni mila na desturi pahali umezaliwa, vile ulizaliwa kwa Uislamu ama ukazaliwa kwa Ukristo, sasa tukafuata hiyo.
Oh, so wewe unafuata mahali ambapo ulizaliwa tu ndo unaendelea kufuata.
Yeah.
Hautaki kufuata yale Mwenyezi Mungu anaamrisha. 2:79 Qur'an. Sikiza Mungu anasema nini? Sura Bakara 2:79. Yeye anasema yeye tu anafuata yale alipata nao wazazi wake. 170. Hebu niangalilie 2:170 kwanza. Qur'an 2:170.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia ufuate yale Mwenyezi Mungu aliyoteremsha. Hatukwambii ufuate maneno yetu, hapana. Ufuate yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha. Sikiza habari.
husema bali tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu.
Usema yaani venye wewe unasema ati utafuata yale mahali ulipozaliwa ndio utafuata tu. Sikiza Mungu anakuuliza swali.
Je, Hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu.
Je, Sasa unaulizwa swali, labda wazazi wako hawakuwa wanajua na wakafuata blindly. Wewe utaendelea kufuata tu, na wakati wewe Mungu amekujalia uko na fikra na umejua haki,
Ukishajua haki unafaa kufuata hiyo haki.
unafaa kufuata hiyo haki. Sasa wewe saa hii kwa sababu umeanza kujua haki, unafaa kuifuata, kwa sababu wazee wako walikuwa maybe katika giza, hawakuwa wameiona haki mahali ilipo, na haki yenyewe iko wapi? 3:19 Qur'an. Ndio unafaa ufuate hiyo haki.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Ala, kumbe Mungu ametuambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu
So haki iko ndani ya Uislamu.
iko ndani ya Uislamu.
Sasa wewe unasubiria nini?
Muda tu kidogo, muda tu kidogo tu.
Muda tu kidogo. Ukristo, namna umekaa katika Ukristo, hiyo miaka yote umeishi katika Ukristo. Ukristo unafundisha Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, ila ndani yake kuna nafsi tatu.
So Ukristo unafundisha Mungu ni mmoja, lakini ndani yake kuna nafsi tatu. Maana yake ni utatu. Ni utatu ndio inafundisha hivyo.
Ni utatu.
Sasa hiyo utatu, sikiza Mungu anasemaje? Qur'ani 5:73. Hiyo mambo ya utatu, sikiza Mungu anasemaje kuhusiana na hiyo mambo ya utatu. Hiyo unasema Ukristo unafundisha. Sikiza Mungu anasemaje kuhusiana na utatu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Kwanza Mungu anasema mshakufuru kwa ajili ya kusema Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Mkisema Mungu ana nafsi tatu, ushakufuru. Sikiliza habari.
Yeye ndiyo watatu wao.
Mkisema ati Mwenyezi Mungu ndio watatu katika yale miungu ambayo mlioweka mitatu,
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Mungu sio nafsi tatu wala nini. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Kul huwallahu ahad, ni Mungu mmoja peke yake.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
Na kama hamtaacha hayo mnayosema kuwa Mungu ni watatu katika nafsi moja,
kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizao.
Tena unaambiwa mtashikwa na Mwenyezi Mungu, tena adhabu ya Mwenyezi Mungu ambaye hakuna anayeweza kukunusuru. So inatakana uachane na hiyo itikadi ya kusema utatu, kwa sababu ukisema utatu unaingia katika kufuru. Unafaa kusema Mungu ni mmoja peke yake. Ukisema Mungu ni watatu, wewe umeingia katika kufuru, umemzuia Mungu uongo na ni makosa. Utaenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema ogopeni siku ambayo tutawakusanya watu mbele na kila nafsi italipwa kwa yote iliyoyachuma. Qur'ani 2:281. Yaani kila nafsi na haitadhulumiwa kwa yale iliyoyachuma. Sasa wewe kama ulikuwa duniani ukisema Mungu ni watatu katika nafsi moja, unaenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha viumbe wote watalipwa na ukamilifu kwa ukamilifu yote walioyachuma, nao hawatadhulumiwa.
Yaani Mungu hata dhurumu, anakulipa kwa yote uliyoyachuma. Leo sisi tunakutangazia, tumekuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tumekutangazia, tumekuambia hii ndio haki. Ni juu yako utoe uamuzi, ufuate haki. Kama hutaki kufuata haki, ni juu yako. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale uliyoyakanusha. Kwa sababu kazi yetu ni kufikisha. Kazi yetu sio kulazimisha yeyote. Tunakueleza hii ni haki, hii sio haki. Inafaa utangaze Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Hata Bwana Yesu alipoulizwa hakusema Mungu ni wawili au watatu. 18:18, kitabu ni cha Luka kwanza. Hii mambo ya kusema utatu imeletwa na mtu anaitwa Dr.
18:18.
Paulo, na ndio amekuja kufuruga hii dunia, ambao huyu Dr. Paulo alikuwa ni Mrumi, akasema amepatana na Yesu jangwani, ati amebadilishwa, ndio akaleta uzushi mwingi sana, ikawa mpaka leo watu wameingia katika kufuru kubwa sana duniani.
Na akalete dhehebu lake ambao akaitengeneza, lakini kasahau kuiproduce katika vitabu. Unaona eh? Kwa sababu waongo Mwenyezi Mungu huwa anawasaulisha, wanashindwa kuweka. Leo lau ingekuwa katika Biblia wameandika Ukristo ni dini ya Mungu, leo tungekuwa tunasema kitu gani? Lakini angalia Mwenyezi Mungu namna alivyowapumbazia katika fikiri zao, wakashindwa, hawakuweka. Leo wanaona ni challenge kubwa sana Waislamu wakiwawekea, lakini wanashindwa, tulisahau namna gani kuweka, kwa sababu muongo saa zote huwa anasahau. Lakini Mwenyezi Mungu, angalia kitabu chake cha Qur'an kimekamilisha jambo lolote ambalo linahitajika katika dini, hakuna mapungufu. Sikiza habari.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Sikiza, Yesu anasema hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni nani?
Mungu moja.
So Mungu ni mmoja. Yesu angesema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu mmoja ambaye ni nafsi tatu. Hakusema nafsi tatu. Nyinyi ndio mnaweka vitu ambao havimo. So ni vizuri mwachane na hiyo itikadi na muwe Waislamu. Hivi wewe kuishi katika Ukristo, faida gani Mkristo atapata akitoka katika haya maisha ya dunia?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kama iko hivyo, hakuna.
Na bado unaendelea kukaa pale.
Na wewe utaka tu muda kidogo, nakuja tu, unaenda unaketi, unafikiria, unaingia pahali usipolazimishwa, pahali unaingia ukiwa uko sawa, na uwe akili yako umerudisha mahali moja, ukiingia pale ni kuingia bila hata kutoka.
Ni kweli kabisa, na sisi hatulazimishi mtu. Qur'ani 2:256. Hakuna kumlazimisha mtu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu asaweka vitu yote iko wazi. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini, na ndio unaona Uislamu hakuna kulazimishana, vitu viko wazi, vimewekwa wazi. Malizia.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, basi ameshika kishiko, bila shaka ameshika kishiko kisichokuwa kishiko chenye nguvu.
Asante sana. Unasikia eh? So katika Uislamu hakuna kumlazimisha mtu. Kazi ambayo tumepewa ni kufikisha. Sisi tunakufikishia na wewe sasa una decide. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu, nafasi yako iko. Sawa eh?
Okay, sawa.
Asante sana, karibu sana.
Unaona aibu
Alafu sasa mimi wananiita Salim. Watu wewe umesema unaitwa nani?
James.
James. Wewe umeniambia Muislamu Kristo.
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Kuna swali yoyote unakuanga nayo ukiona Waislamu ungependa kuwauliza? Kwa sababu sisi tuna maswali mengi ya kuwauliza Wakristo, lakini Wakristo wenyewe wanafanya ujanja. Wanapoweka krusedi wengi wanahubiri, wanamaliza, wanasema hapa ni imani bila maswali. Wanamaliza wanaenda nyumbani. Wakati tuko na maswali ya kuwauliza, tuna maswali mawili matatu ya kuwauliza, lakini wanajua hapa maswali yatakuwa. Sasa wanafunga mapema, wanasema hamna maswali, ni imani bila maswali. Lakini katika Uislamu alhamdulillah tunampeana nafasi. Je, una swali yote ungependa kuwauliza Waislamu?
Niko na swali moja lakini si challenge kwenu.
Uliza, wala iwe challenge iwe nini, maadamu ni maswali ya dini. Angalia, unapouliza jambo ndio unalijua zaidi. Unaona, kama mimi nimelelewa katika dini ya Ukristo, si kwa Muislamu, lakini nilipoendelea kuuliza maswali ndio nikafunguka akili. Maanake ukiuliza ndio wajua, alafu unafanya research pia. Lete swali tulisikie.
Swali, acha ni load.
Wacha urudi. Mimi na swali nataka kujua. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Wakristo wanaamini nini? Yaani msingi ya Ukristo ni nini? Kwa mfano mtu saa hii anataka awe Mkristo, ile misingi anaambiwa lazima afuate ni gani? Kwa mfano ukitaka kuwa Muislamu, jambo la kwanza ni shahada. Huwezi kuwa Muislamu bila shahada.
Shahada ni nini?
Shahada ni kuamini hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini mitume wote bila kubagua. Shahada ni kumwamini Mwenyezi Mungu na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shahada, ndio ya kwanza katika Uislamu. Uislamu unasimama katika nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni salamu. Uislamu lazima kuswali sala tano kwa kila siku, yaani ni wajibu kwa Muislamu. Ukisikia kitu kuna wajibu na kuna sunna.
Sunna ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, usipolifanya upati dhambi. Lakini wajib ni jambo ukikosa kufanya unapata dhambi. Kama sala, ukikosa kusali unapata dhambi, kwa sababu sala ni wajib. Unaona, ni nguzo ya pili katika Uislamu sala. Ya tatu ni zaka, kutoa zaka. Zaka ni wajib kwa mtu yoyote ambaye ako na mali. Akikosa kutoa zaka anapata dhambi kwa Mungu. Zaka ni wajib. Unakuja ya tatu. Hiyo ni ya tatu zaka. Unakuja ya nne ni kufunga saumu katika mwezi wa Ramadhani ambao tumetoka juzi. Ni wajibu kwa kila Muislamu kufunga. Sasa isipokuwa kuingia mambo ya dharura. Katika Uislamu kuna jambo inaitwa dharura. Ikiingia dharura ndio inakuja. Kama hujafunga we ni mgonjwa, itabidi labda ulishe watu hawa ama utalipa siku nyingine. Unaona? So ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Alafu ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Unaona, Uislamu unasimama katika nguzo tano. So ukiwa Muislamu lazima upitie hizi nguzo na lazima ufunzwe ndio uzijue, ndio uwe Muislamu. Sasa misingi ya Ukristo ni gani? Ndio nataka nijue. Siwe Mkristo? Misingi ya Ukristo ni gani na gani?
Ni kufuata tu ile sheria za Mungu.
Sheria gani?
The Ten Commandments.
The Ten Commandment. Hiyo ndio nguzo ya Ukristo. So mtu akitaka kuwa Mkristo saa hiyo anaambiwa sasa wewe utafuata Ten Commandment, hiyo story inaisha.
Ukifuata si ni hivyo utakuwa Mkristo. Bora tu unafuata the Ten Commandments, utakuwa Mkristo.
Kuna Wakristo wanafuata hiyo Ten Commandment, wacha wengine. Wewe unazifuata hiyo Ten Commandment ndio uwe Mkristo wewe?
Zingine nafuata, zingine na sifuati, lakini naenda kurepent.
Allah, kumbe
Ukirepent kwa Mungu, ukirepent, si Mungu atakukubalia.
Asanti. So kuna zingine unafuata, zingine haufuati.
Unafuata tu ni ile mtu si mkamilifu venye umesema.
Kabisa, mimi sikatai. So kuna zile wewe unafuata katika hiyo Ten Commandment, zingine hufuati.
Nafuata zote nafuata, ni venye tu venye mtu si mkamilifu hivyo.
Wewe unafuata zote katika hizo Ten Commandment.
Najaribu najitahidi juu chini ni, lakini si unajua temptation ziko, unaanguka kwa temptation lakini una repent. Borake tu unafuata hizo utakuwa Mkristo kamili.
Mimi mbona naona kama hamfuati hata hiyo, hata ya kwanza hamfuati. Kwa sababu ya kwanza inasemaje? 6:4 kwanza, kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati. Hebu sikiza inasema namna gani? 6:4, sikie.
6:4 nasema kwenye kuandika, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Asante.
Na maneno haya ninakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani.
Simama. Kwanza tunaambiwa ile ya kwanza ilikuwa ni umwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Peke yake.
Wewe unaamini Mungu ni mmoja peke yake?
Naamini.
Na inafaa ukiamini Mungu ni mmoja peke yake umwabudu huyo Mungu peke yake.
Peke yake.
Wewe Mkristo unaabudu huyo Mungu peke yake? Unaabudu huyo Mungu namna gani?
Sina muabudu tu Mungu.
Kivipi?
Namshukuru.
Aje, yani design gani? Ukiwa unasimama unarukaruka ama umeketi ama namna gani?
Hakuna venye.
Onesha mfano, onesha mfano.
Kwa mfano yani unamwabudu namna gani huyo Mungu? Biblia inasemaje katika kuabudu huyo Mungu?
Si unajua mimi sijasoma sana Biblia ndani, lakini nafuata tu sheria zake.
Sasa itakuwaje unafuata kitu ambacho hujakisoma hujakijua? Hebu sikia.
Najua, lakini ni venye siwezi kumbuka hiyo verse na kitabu ni gani.
Hebu nikukumbushe 96 Zaburi anza 5 tuone kama ndio unamwabudu hivyo ama namna gani. 96:4 Zaburi, nianzie hapo. 96. Tuangalia sasa hiyo ibada. Uniambie kama ni kweli Wakristo wanafuata. Mimi sioni Mkristo yote ambaye anafuata Biblia.
96.
Wewe usiwajaji.
95:4. Na wajaji kwa sababu ukiona mtu hafuati kitu namueleza hafuati, kwa sababu kitu kinasema hivi yeye anafanya hivi. 95:6 Zaburi.
Njooni tuabudu tusujudu.
Sikiza, inasema njooni tuabudu tusujudu. Kusujudu ni hivi. Njooni tuabudu tusujudu. Sasa mbona nisiwahukumu wakati sijawaona Wakristo wakipeleka uso chini?
Hiyo inasema aje?
Rudia 95.
Inasema aje?
Inasema hivi, inasema njooni tuabudu,
Kwanza njooni tuabudu. Katika ibada unafanyaje?
Tusujudu.
Tusujudu. Sasa katika ibada Biblia inatuambia tusujudu, kupeleka uso chini.
Kama sina kamusi ya kujua tusujudu, hiyo siwezi jua.
Huwezi jua.
Sijui maana yake.
Hakuna faida ya kwenda kwa kamusi. Unaenda kwa kamusi ya kazi gani wakati Biblia itatueleza kusujudu ni nini?
Oh,
7:3 Nyakati. Mbona Biblia inatueleza? Ndio nikakwambia mimi sijaiona Mkristo, sijaipatana na Mkristo anayeamini Biblia. Hiyo sijaipatana naye.
Mimi naiamini.
Kenya na ndio tunakagua leo kama utaiamini. 7:3 Nyakati tuone.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri
Wakasujudu kifurifuri. Ndio tunaangalia kusujudu maana yake nini? Wakasujudu kifurifuri.
hata nchi sakafuni.
Kumbe kusujudu kifurifuri unasujudu hata nchi sakafuni namna gani?
Kifulifuli.
34.
Kifulifuli, kifulifuli.
Ngoja kwanza nimalize hiyo kusujudu. 34:8. Tuangalie unasujudu namna gani? Kutoka 34:8. Ndio nikakwambia mimi maisha nimeishi, sijawahi patana na Mkristo anaiamini hiki kitabu cha Biblia. Leo nimestuka kusikia kuna Mkristo hapa Mukuru kwa Reuben anaamini Biblia. Nimestuka.
Naiamini.
Ambao ni wewe. Ndio tutakagua leo. Sikiza.
Inasema Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka, si tunaita rukuu, tunafanyanga hivi Allahu Akbar hivi. Tunaita rukuu sisi. Nyinyi hapa wanasema karaka hivi.
ndio kurukaraka, ndio kurukuu. Akainamisha kichwa chake hata nchi,
Akainamisha, hii ndio kichwa. Akainamisha kichwa chake hii hata nchi ndio hii, hata inchi hivi ukisikia hata aliinamisha kichwa chake.
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Sakafuni.
Na Biblia imesema njooni tuabudu, tusujudu.
Tusujudu.
Wewe katika maisha yako yote usaiona Mkristo kanisani akipeleka uso chini?
Lakini they bow their heads.
Aje? Kwa sababu Biblia imesema umpeleke mpaka chini.
Wanainama tu hivi.
So wao wamefanya shortcut kwa sababu hawaamini Biblia, wanafanya aje?
Wana
Kwa sababu Biblia imesema Musa alipeleka mpaka wapi?
chini.
Lakini wao kwa sababu hawaamini Biblia wanafanya shortcut.
Au unataka kusema Kristo ni wavivu? Hawataki.
Hao Wakristo wavivu wanashindwa tu kupeleka uso chini wakati Biblia inasema upeleke uso chini. Sasa nyinyi mmekataa kumwabudu Mungu kwa sababu huabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye.
Siwezi sema.
Sasa Mungu anataka abudiwe uso iwekwe chini. Ndio nikakwambia sijaipatana na Mkristo anaiamini hiyo Biblia, hayumo. Wewe ingekuwa ni ajabu sana Mkristo wa kwanza kuamini Biblia. Kwa mfano sisi Waislamu juzi tulikuwa katika sikukuu inaitwaje?
Almadhan.
Sio Ramadhani. Ramadhani ilikuwa ni kufunga.
Oh.
Tulipomaliza kufunga kuna sikukuu tulikuwa nayo ilikuwa inaitwaje?
Hadi sijui.
Inaitwa Idi.
Oh.
Hujaisikia Idi?
Nasikiaga.
Idi 16 Kumbukumbu ya Torati 14, muonyeshe hapa.
Inasema nawe utafurahi katika idi yako.
Angalia kama imeandikwa Idi. Imeandikwa Idi. Na wewe mbona hatukukuona ukija tusherekee pamoja?
Ulikuwa wapi?
Masaa.
Oso wewe hufuati Biblia kwa sababu ya masaa?
Si ni mboka bana.
Oso wewe Biblia hauifuati kwa sababu ya kazi.
Nafuata Biblia.
Sasa Biblia inasema ufurahi katika Idi ya.
Idi yangu bado haijafika.
Sasa ijafikaje na wakati ilikuwa Idi hapo nyinyi wewe unasherekeanga Idi?
Hapa masiku tarehe na siku imeandikwa hapa.
Ngoja, wewe unasherekeanga Idi? Idi unasherekea wapi?
Idi yetu inakuwa Easter. Inakuja bado.
Easter kuna mahali popote imeandikwa katika Biblia? Kuna Easter? Easter Monday, Good Friday kuna.
Siwezi kumbuka kwa Biblia kama iko. Lakini najua iko.
Wewe ukipata hakuna shida, hakuna shida.
Najua ni venye siwezi kumbuka basi.
Kama utaenda upate kuna Good Friday katika Biblia na kuna Easter Monday, niletee hapa kesho. Sawa? Na utuahidi usitudanganye, kwa sababu mimi nimefanya research, nimetafuta nikakosa. Hakuna kitu inaitwa Good Friday wala Easter Monday, hakuna katika Biblia, nimetafuta nikakosa. Sasa wewe ukipata niletee hapa.
Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Lakini mimi nimekuchunguza nikaona wewe ni kinyume na Biblia, kwa sababu Biblia inasema hivi, hutaki hivi.
Hapana, mi si kinyume.
Asante. Kuna mambo kama mawili hivi unaweza nipatia ambao unafuata yako ndani ya Biblia. Dakika moja tu. Ama umepata swali unataka, unajua sitaki nikuulize maswali maanake maswali yetu yanataka wale wachungaji wazito kidogo. Wewe umepata swali ya kutuuliza Waislamu?
Naweza uliza tu moja.
Lete hiyo moja.
Mi nauliza kuna Mungu, si ndo? Kwa Waislamu na kuna mwana wa Mungu. Sa mwana wa Mungu ndo nani huko? Juu huko mi nashindwa, nasikia sijui ni Emmanuel ama ni nani. Nao Ukristo tunaamini Yesu ndo mwana wa Mungu.
Asante sana. So unauliza Waislamu kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu katika Uislamu. Sasa unataka ujue huyo mwana wa Mungu katika Uislamu ni nani? Qur'ani 112 anza 1. Yuko hapo, utapata tu jina yake. Usiwe na wasiwasi. Sikiza habari.
Ni ya Yesu, ni ya Yesu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kuwa mpole. We sikiza utapata.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Allah, kumbe Mungu wetu hana watoto kwa sababu hakuzaa wala hakuzali.
Hakuzaliwa.
So Mungu wetu ambaye tunamwabudu hana mtoto. Katika Waislamu hakuna mtoto wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu. Kuna tofauti ya viumbe wa Mungu na mtoto wa Mungu. Ukiona Mungu ambaye ako na mtoto, huyu ni Mungu ambaye ni mzazi anayezaa. Mungu wetu ni muumbaji. Ameumba kila kitu. Malaika ni viumbe wake, kila kitu ni viumbe vyake, si watoto wake. Ni viumbe, ndio tunaitwa creature, sio watoto.
Si ni viumbe.
Sasa hapo ulikuwa umekosea. So Mungu wetu hana watoto.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Qur'ani 61:6. Kuna vitu vimo. Yesu nani? Qur'ani inasema vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kwanza soma Qur'ani 3:45 ndiye ajue Yesu ni nani katika Uislamu. Maana maswali yako kumbe mazuri. Qur'ani 3 na nataka uangalie kwa macho yako.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asanti. Asanti.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asanti. Teremka.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asanti. Asanti. Teremka.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali ya mtu yeyote akunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Teremka. Na
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Teremka. Tulia. Sisi tunaamini Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Yeah.
Namna Qur'ani imesema amezaliwa katika njia ya muujiza, hana baba, ako na mama. Mungu anasema huyu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli na ni Muislamu ndugu yetu Yesu. Ndio huyo. Ni Muislamu ndugu yetu. Tena alikuwa ni imamu, kiongozi msikitini.
Na si Yesu pia yeye ni ndugu yetu.
Hawezi kuwa ndugu yenu. Atakuwaje ndugu yenu wakati ni Muislamu?
Ni ndugu yetu, si alizaliwa na Maria?
Amezaliwa na Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai na Mungu sio Mariamu
Hapo najua Yesu ni ndugu yetu pia, alizaliwa na Maria.
kabisa. Hivi si ndio hivyo, amezaliwa na Mariamu, sio mtoto ya Mungu.
Kwa hivyo sisi ni washetani eh?
Sisi ni viumbe wa Mungu.
Na si bado.
Sijui labda uelewe namna gani. Sisi ni viumbe wa Mungu. Hata shetani ni kiumbe cha Mungu. Zote ni viumbe wa Mungu, lakini si watoto wa Mungu.
Oh.
Sisi ni viumbe wa Mungu. Hata inzi ni kiumbe cha Mungu.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Kila kitu ni kiumbe cha Mungu.
Hapo nimeelewa.
Sio watoto wa Mungu. Mungu azaizai. Wale waungu wanazaa ni akina Jehova Wanyonyi, wa waungu ambao ni wa uongo, wa waungu feki. Jehovah Wanyonyi ndio utaenda upate ako na watoto na anajiita Mungu akakufa na sukari. Hapa Western wewe hukumjua, hukuenda pale. Anabara vizuri eh? Pale Western kuna mwingine naye ametokea anasema ati yeye ndio Yesu, ako na wanawake sijui ni ngapi tena.
Ati nani Yesu, na mwingine naye anajiita Yohana, ako pale pale tu.
Kuna 12 wana majina ya
Unaona eh? So ni hao watu feki feki, lakini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai wala hakuzaliwa. Yeye ni muumbaji. Ya Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, Ibrahimu kiumbe cha Mungu, wewe kiumbe cha Mungu. Na ndio unaona tunakufa, tunazikwa, tunaoza, alafu tutafufuliwa twende tukalipwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni viumbe vyake, sio watoto wake. Mungu hazai. Kinachozaa kina mwisho wake au kilichozaliwa, lakini Mungu hana sifa ya kuzaa. Na huyu Yesu Muislamu ndugu yetu.
shekhe huyo. Shekhe mkubwa sana.
Sasa sijui nyinyi mnamwamini namna gani Yesu, kwa sababu yeye ni Muislamu. Sasa nyinyi mtamwamini aje Muislamu?
Ai, Yesu ni Mkristo. Si alizaliwa, ni venye tu si nafasi hiyo imezaliwa, alizaliwa ukaona tu kwa Biblia iko. Yesu alizaliwa na Maria.
Kabisa alizaliwa na Mariamu. Akizaliwa na Mariamu haimfanyi kuwa Mkristo, kwa sababu Mariamu pia alikuwa Muislamu. Lakini Yesu kwa Biblia inasemekana alikuwa akienda kanisani au msikitini?
Alikuwa anaenda synagogue.
Sinagogi. 4:16 Luka. Mbona tuandike na mate wakati kalamu iko? 4:16 Luka, tuingie kwa hiyo Biblia tukague.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante. Asante.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ehe.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Kumbe desturi ya Yesu ni kuenda katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Hii sinagogi ni kanisa au msikiti?
Hiyo ni sinagogi, si msikiti.
Si msikiti. Wewe unaiamini hii Biblia?
Naiamini.
Hebu angalia hapo sasa, kamusi ya Biblia inatuambia sinagogi nini? Maanake mimi unauone sio mwandiko wangu huo. Inasema sinagogi nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe walioandika Biblia walituambia tusiwe na wasiwasi. Hii sinagogi ni msikiti.
Msikiti ya Wayahudi.
Asanti. Na ukiona kabla hujauliza swali, utauliza tu.
Niko na swali.
Ukiona Myahudi anaenda kanisani, atakuwa dini gani?
Msilamu.
Myahudi anaenda kanisani atakuwa dini gani? Ukiona Mkamba anaenda msikitini, huyu Mkamba atakuwa dini gani?
Si ni Mkamba tu.
Dini yake
Dini yake itakuwa gani? Mkamba ni kabila, anaenda msikitini, dini yake itakuwa gani?
Msikitini.
Watu wanaoenda msikitini, dini yao ni gani?
Waislamu.
Waislamu. Na ukiona Mkamba anaenda kanisani, atakuwa dini gani?
Mkristo.
Asanti. Yesu ameenda msikitini, Yesu atakuwa dini gani?
Msilamu.
Muislamu. Na wewe unafanyaje kanisani? Unafanya nini kanisani?
Mi niko na swali hapo juzi mlituambia Biblia, watu waliandikiwa Biblia na venye walipewa hizo walikuwa Waisraeli, si ndio?
Leta.
Ukasema sisi si Waisraeli, hiyo ilikuwa imeandikiwa Waisraeli. Kwa hivyo msikiti haikuwa ya yenu, ilikuwa ya Wayahudi.
Wala sina tatizo.
Yeah.
So Yesu ambaye awe alikuwa huko ama hajakuwa huko, tumeelezwa tabia yake ni kwenda msikiti.
Msikitini.
So huko kwao anajulikana yeye dini yake ni Muislamu.
Muislamu.
Sasa wewe mbona unatoroka kwa njia yake? Yaani ukweli huwezi funika na gunia ama blanketi, unabaki pale pale. Yesu katika maisha yake yote hajaienda kanisani. And that's why hakuna makao makuu ya kanisa yoyote iko Israeli, hakuna. Hakuna makao makuu ya kanisa yote iko Palestina, hakuna. Kanisa, makao makuu ya kanisa ukiingia Catholic iko Italy kwa wazungu. Ukiingia PCA iko Scottish, Scotland. Ukiingia Anglican iko London. Ukiingia, acha kuangalia nyuma, tulia tu mambo yaingie pole pole. Ukiangalia hao watu wanajiita SDA wako Michigan, America. Ingia jeshi la wokovu wako sijui wapi. Anapata vizuri eh?
Uingereza.
So hakuna kanisa iko pale, lakini ukienda pale Palestine mahali Yesu alikuwa anaingia, kuna msikiti ambao unaitwa Masjid Al-Aqsa uko pale mpaka leo. Manake Yesu Muislamu. Sasa nyinyi kwa sababu ni wapinga Kristo ndio hamtakangi kumfuata Yesu, mkajitengenezea madhehebu yenu.
Unajua Biblia pia inasema mwacha mila ni mtumwa.
Kwa sababu nyinyi mmeacha mila ya Yesu ambayo ni Muislamu, mkao watumwa.
Sisi hatuwezi acha mila yenye tumepata.
Wewe unaenda kanisa gani?
Kadho.
Catholic. Yesu aliwahi kanyaga Catholic akiwa hai?
Sasa mimi siwezi jua.
Sasa utajuaje wakati Catholic iko Italy wakati Yesu hajaenda Italy?
Pia huku ziko. Pia si huku ziko.
Wapi? Si huku zimekuja baadaye. Hii ni kanisa ambayo imeanzishwa na Warumi Katoliki. Mimi mwenyewe nilikuwa Mkatoliki nikahama kule kwa sababu ya kitu moja nilipata kule. Kule bado mmetoa sanamu ama zimo?
Sanamu?
Katoliki mna sanamu ama mlitoa?
Sanamu kama gani?
Ati sanamu kama gani? Na wewe Mkatoliki wewe? Haujaiona ukiingia compound ya kanisa ya Katoliki na huko ndani hujaiona sanamu yoyote?
Kama gani?
Wewe sio Mkatoliki. Katoliki original compound ya Katoliki, kwanza ukiingia kuna sanamu ya mtu amewekwa ati kwa miti iko hivi, kametengenezwa vizuri, kamepakwa rangi hapa. Alafu kuna sanamu ya mwanamke amevalishwa buibui kama Muislamu, imetengenezwa imewekwa pale, unaambiwa ni Mariamu. Katoliki ukiingia pale kwa kanisa pale mbele kuna sanamu iko pale mbele. Mimi nilikuwa altar boy. Ukiingia lazima upige goti hili la kulia namna hivi kuipa heshima ile sanamu iko pale mbele.
Si sanamu.
Ni nini hiyo?
Hiyo ni picha, lakini unapea heshima Mungu, haupei hiyo sanamu.
Nani alikuambia ni picha ile? Ile sio picha, picha ni ile kitu inapigwa pap, hiyo ndio inakuwa picha. Ile ni kitu imechongwa.
Na mimi nasema
Kuna tofauti ya picha na kuchongwa. Mimi nazungumzia ile ya kuchongwa sanamu.
hiyo kuinama imaanisha ati
Wachana na kuinama, sanamu iko haiko?
Iko.
Iko 21 Kutoka. Wewe mpinga Biblia pia. Ndio nikakwambia, sikiza, sio mimi, sikiza Biblia inasemaje?
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia ndio asikie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe Biblia inakataza usifanye sanamu ya nini?
Ya kujitengenezea.
Lakini nyinyi kwa sababu mnaikataa Biblia mkatengeneza nini?
Sisi akina nani?
Si wewe mmoja.
Bwana, mimi naenda hapo najua kuna Mungu. Mimi mwenyewe najua kuna Mungu.
Sasa sikatai, lakini pale si kuna sanamu.
Kuna sanamu
Na Mungu amesema usijifanyie sanamu ya
ya kuchonga.
Na nyinyi mmechonga sanamu ikawekwa pale, na wewe unaenda wapi?
Naenda hapo lakini najua Mungu, naamini Mungu.
Hiyo akuamini Mungu utakuja. Wewe unaenda mahali kuna sanamu na kunafanyiwa ibada.
Kuna sanamu Ibanda.
10:14 wa Korinto wa kwanza. Sikiza Biblia inakwambiaje ukiona mahali kunafanywa ibada ya sanamu ufanye kitu gani?
10:14.
Pole pole tu ataelewa huyu. 10:14 wa Korinto wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo Ala, kumbe Biblia inasema wewe ukiona mahali kuna sanamu na kunafanywa ibada ukimbi.
Ukimbie.
So wewe inafaa ukimbie kutoka Kathore?
Kutoka kadho.
Kwa nini ukimbie? Sio mambo ya kucheka, ni mambo ya kulia. Kwa nini ukimbie? Zaburi 115 anza 4 usikie. Kwa nini ukimbie? Kwa sababu Mungu atakufufua ukiwa hali ya kuwa wewe ni sanamu siku ya mwisho. Wewe utafufuliwa ukiwa sanamu siku ya mwisho. Duniani ulikuwa binadamu unaongea, lakini mwisho unafufuliwa ukiwa sanamu. Sikiza anasemaje? 115, 115,
Tuanzie nne.
anza 4.
Anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Sanamu zao Kwanza hizo sanamu ni fedha na dhahabu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Tena mnapatia mtu kibarua ndio anatengeneza hiyo sanamu, akimaliza anasema nimemaliza, ingieni muabudu sasa.
Zina vinywa lakini havisemi.
Ile sanamu si iko na kinywa? Si iko na mdomo, imetengenezwa hapa kuna kamdomo, lakini inaongeanga. Sikiza.
Zina macho lakini hazioni.
Si imetengenezwa kuna macho imewekwa hivyo. Inaonanga mtu. Haya, sikiza.
Zina masikio lakini hazisikii.
Tena mmetengenezea masikio lakini hazisikii.
Zina pua lakini hazisikii harufu.
Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Teremka. Teremka. Wazifanyao.
Wazifanyao watafanana nazo.
Mungu anasema yeyote anafanya hizi sanamu atafanana na nini?
Nazo.
Ndio unafufuliwa siku ya mwisho, wewe unakuwa ni kama kisanamu, uongei ufanye chochote. So ni vizuri uhepe huko. Mimi nilipoona hizo vitu nikahepa. Pale Katoliki kuna kakitu tulikuwa zamani tukinywa, sijui siku hizi mnakakunywa ama hamkunywi.
Kakitoka gani?
Zamani walikuwa wanakaita divai.
Hadi sasa inaitwa hivyo.
Inaitwa divai. Ile divai ni nini haswa? Ni juice ama ni nini?
Ni divai tu.
Divai ni nini haswa? Yaani sosi yake ni nini? Ni juice ama nini? Ama ni asali ama nini hiyo divai?
Imetoka tu kwa hizi matunda tu matunda.
Kwa kizungu wanaitanga aje?
Sijui ni berry what.
Hiyo divai inaitwaje kwa kizungu? Si wanaita wine? Wine.
Wine.
Wine kwa Kiswahili ni nini?
Ni divai.
Kwa Kiswahili ni pombe. Wine kwa Kiswahili ni pombe.
Na divai ni nini?
Divai ni jina wamelitengeneza tu lile.
Ndio hiyo sasa.
Sasa swali, wewe ukinywa pombe kwa kanisa, watu watakunywa nini kwa bar?
Hiyo si pombe hiyo.
Ile sio pombe?
Sio pombe.
Ni juice eh? So divai sio pombe.
Ni divai. Si si pombe.
Asante. Pombe ndio itwe pombe ni kwa sababu mtu akinywa pombe anale.
Analewa.
Mtu akinywa divai analewa.
Alewi, anakunywa kadogo.
Alewi 9:20, wacha tu.
Anakunywa kadogo.
Anakunywa kadogo kwa sababu akinywa nyingi atale.
Atalewa.
So nipo. Sasa hata pombe ukinywa kidogo utalewa namna gani? 9:20 sikia, divai ni pombe.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu. Kumbe divai inatokana na mizabibu. Sikiza.
akanywa divai, akalewa.
Hey. Ala, kumbe watu wote waliokunywa divai walile, na mtu akinywa chang'aa anale, kwa sababu zote ni
Alilewa. Analewa. Ni pombe.
Sasa kwa nini ukunywe pombe? Mungu alikataza watu kunywa divai na wewe unaendelea kunywa huko Katoliki 18 kitabu cha Walawi. Ndio nikakwambia wewe huiamini hii Biblia. 18 Walawi. Hiyo nini imekatazwa kunywa divai imekatazwa, sikiza. 18.
Kisha Bwana kanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai,
Usikunywe divai.
usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema kukutania.
Wanaambiwa kwanza wakiingia mahali wanaongea na Mungu wasije wakanywa divai. Lakini wewe unasema unaenda kuongea na Mungu lakini uko steam. Makosa.
Hapo
Ulevi Mungu ameharamisha.
unajua hapo wanafanya aje? Wanakunywa juu wana simu. Yesu, damu ya Yesu wakati ilimwagika aliwaambia wafanyange hivi kwa kumkumbuka. So si ati wana hiyo wanaichukua kama damu ya Yesu waichukue.
Sasa kwa nini uchukue pombe? Kwa nini hawasichukue juice? Mbona tu wakachagua wachukue pombe?
Hiyo si pombe, ni wine.
Wine ni kizungu, kwa Kiswahili ni pombe.
Divai, ni divai. Ni divai. Ni divai.
Unajua nyinyi huwa mnapenda kutaja kitu kwa kizungu kizungu. Yaani wine ndio pombe.
Ni divai hiyo.
Kwa nini wachukue hiyo divai? Kwa nini hawakuchukua juice?
Hapo unajua ni venye siwezi acha mila, siwezi acha mila.
Lazima mchukue pombe. So wewe huwezi acha mila ya ulevi.
Si ya ulevi. Venye nilikuta huko sasa siwezi waambia ama waamulia wafanye hivi.
Lazima uambie mtu ukweli kulingana na vitabu. Huwezi ona mtu anaingia kwa kipofu akiongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia kwa shimo. So huwezi ona kipofu ndio anakuongoza ukanyamaza, unamwambia hapo unatupeleka ni kwa shimo. So ni vizuri uhame huko mapema na mapema. Karibu kwa Uislamu. Uislamu ni kitu iko straightforward, hakuna kona kona, sawa? Karibu sana katika Uislamu. Dakika moja.
Niko na dakika moja, niko na dakika moja pia.
Uko na swali moja? Dakika moja hiyo swali.
Nilikuwa na tu sijui si swali ni kuaji tu. Juu sisi unajua tuko chini na nyinyi umesoma Biblia na Korani mnaielewa vizuri. Sasa uzuri ni mkute kama hao mapasta au wanaitangwa aje, mabradha, mafadha, muambie wajue ukweli pia. Unajua hao kama hawajui sasa sisi ndo tutaendelea kupotea. Muambie wajue ukweli, ukweli kutoka juu hadi chini.
Asante. Sisi tumeanza chini kwa sababu uwezo wetu ni kupata hawa chini. Saa hii kupata fadha labda kwangu itakuwa ni kazi kwa sababu ako kazi. Unaona?
Yeye kwanza anaishi katika quarters za kanisa. Kuingia pale anataka appointment, ni kazi nyingi. Lakini we kama utanipatia njia ya kupata mmoja, mimi naingia tu, tunaongea na yeye. Namueleza ukweli mahali iko mafadha wanasilimu wengi, iko masista wanasilimu na wanaolewa, wanaacha hiyo mambo. Kuweka wasichana kule ati wasiolewe, hiyo kwanza ni dhuluma, mnawadhulumu.
Na wanakula vyakula vya moto
Na wanakula chakula vizuri, alafu unaweka msichana hapo, alafu unaweka vijana unasema ni brothers. Hivi wewe sasa ukilete sister yako na mimi niko kwa compound moja na sister yako, sister yako anakula vizuri na mimi nakula vizuri na mimi sijaoa na yeye hajaolewa. Itakuwa tu tukiimba nyimbo za kutukuza Mungu tu, si ndio?
Zote tu mtaimba.
Acha ni mchezo nyinyi.
Lakini mapasta wako huku ground, mapasta wanapatikana hadi huku ground.
Mapasta wengi wako kibarua. Ukijaribu kumweleza ukweli anakuambia yeye anatafuta unga. Hiyo ni kweli, kwa sababu wengi hata wamenikashifu sana mimi kwa sababu ya kuzungumzia sadaka. Nikiwaambia sadaka haifai mkule nyinyi pasta, sadaka inafaa kupewa maskini, wananilaumu, wanasema tutalisha watoto na nini?
Sio wako na kibarua yao.
Hawataki kufanya hiyo kibarua, wanataka kufanya hii ya kanisa. Na ndio unaona kanisa ziko nyingi, mmoja anafungua hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Kwa sababu wako kuna lengo ambao wako nayo, ukimweleza ukweli hataki.
Jaribuni tu muongee na wao.
Tunajaribu kabisa. Kwanza wewe tukikupata na ukituletea pasta hapa tunajaribu na kama yuko
Muongee na wao.
Tukikupata wewe unajua utatupeleka kule.
anaingia. Na tukikupata wewe tupeleke kule itakuwa wepesi zaidi.
Safi hiyo.
Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Haya, mimi wananiita Salim
Mi naitwa Cosmas Kialo.
Naye wewe tujiandae.
Cosmas. Asante.
Yeah.
Muislamu Kristo.
Mi Mkristo.
Asante, injika swali.
Swali yangu ilikuwa ni kwamba wakati mwingi ambapo mnafunza hapa, nimegundua kwamba mnatumia sana Biblia ili kumtoa ule mfuasi wa Biblia kumfanya kuwa Muislamu. Huku kutusomea Biblia ama kutaka kutufunza kupitia Biblia inamaanisha kwamba jambo la kwanza, mnaamini Biblia ama hamuamini Biblia?
Sisi hatuamini Biblia.
Sasa
Ila ngoja ndio nikujibu vizuri. Ila tunamfunza mtu kulingana na kile anachokiamini. Kama ule kaka ni Mkatoliki anaamini Biblia, kaniambia anaifuata Biblia. Nimemuonyesha haifuati Biblia kwa sababu Qur'ani iko direct. Aliponiuliza swali nilimjibu kwa Qur'ani. Inategemea swali yako unailete namna gani. Si hatuamini Biblia kwa sababu Biblia mpaka leo haijajulikana ilipatianwa wapi na nani alipewa kwa nchi gani. Na ndio nikamueleza haifuati hata hiyo Biblia. So sijui tatizo liko wapi.
mimi tatizo langu ilikuwa ni kwamba, kwa hivyo inamaanisha kwamba Biblia ni ya uongo.
Biblia ni ya uongo. Labda wewe pia utujibu kidogo
Kumbe nao umeona hivi.
kwa sababu Biblia ilipewa nani? Nabii gani alipewa Biblia? Kwa mfano Qur'ani amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Biblia ilipewa nabii gani?
Biblia kulingana na vile tunaelewa, kulingana na vile tunaamini Biblia ni kwamba Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo alipeana kupitia mitume wake.
Hao mitume wamepewa wakiwa wapi? Wamepewa Biblia? Ndio nauliza kabla tukuje kuwapewa mitume. Ni nchi gani walipewa na wanaitwaje?
Hawakupewa Biblia ili hali waliamrishwa kuandika Biblia kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So walioandika Biblia waliamrishwa wakaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Una ushahidi wa mtu yote aliyoandika Biblia akaongozwa na Roho Mtakatifu? Kwa mfano kama nani hivyo? Nipatie implemento hapa. Kwa mfano kama nani? Kwa sababu mimi na watu walioandika Biblia na waliandika mambo yao ya kichwa yao na nitakupa. Wewe kwa mfano nani aliongozwa na Roho Mtakatifu akaandika Biblia?
Paulo anasema kwamba yeye chochote kile ambacho aliandika hakuandika kwa nguvu zake wala kwa mapenzi yake, ili hali aliandika amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu ama aliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa andiko gani Paulo anasema ameandika kwa uwezo wa Mungu?
Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 14 wa mstari 30 kuanzia 35
14:35. Tuangalie Paulo akisema ameandika kwa uwezo wa Mungu.
kuteremka pale
Inasema nao wakitaka kujifunza neno lolote 14:35 Wakorintho wa kwanza.
14 anzia 36
36.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na atambue hayo, ninayoandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa ni mjinga, na awe mjinga. Niendelee.
hapo ni sawa. Paulo anasema kwamba Yale ambayo nimeandika, na ukiangalia hapo juu ametoka kukashifu wanawake kuwa viongozi katika makanisa ambayo tunaona katika makanisa ya leo ambapo wanasema wanafuata Yesu. Lakini unaona pale Mtume Paulo amekashifu kile kitendo na kusema kwamba yale yote ambayo ameandika si kwa nguvu zake, si maneno yake, bali ni maagizo ya Bwana. Na ndio maana amewaambia kama mtu anataka kuwa mjinga na awe mjinga, usiyafuate, si kwa lazima. Ndio maana hapo umesikia akisema kama wewe unajiita ni nabii ama wewe ni mtu wa rohoni, jua kwamba haya maneno ambayo yapo katika Biblia si maneno ambayo waliandika tu kwa akili zao ama kwa vile walifikiria, bali waliandika kama vile walivyoangizwa. Tukiangalia katika Yohana, Ufunuo wa Yohana, tunaona the same thing
Asante. Goja, goja, nataka tuende polepole. Asante. Kwanza tumalizane na Paulo. So yale ya Paulo ameandika ni maagizo ya nani?
ya Bwana.
Ya Mungu. 1:25 wa Korinto wa kwanza. Hapo hapo tumsikie anasemaje maagizo ya Mungu. Mungu alimwambia andike namna gani? Ehe. Pole pole tuone hiyo.
1:25 nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Asante. So Paulo ameagizwa na Mungu aandike kuwa huyu Mungu wake ana nini?
Ana nini aje
Rudia.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
So Paulo anaagizwa na Mungu aandike kuwa upumbavu wa nani?
wa Mungu?
So Mungu ako na nini?
Upumbavu.
Goja, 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 twende pole pole. Najua unaweza fanya radi tugonge hapa. Ndio nataka twende pole pole sasa. So Mungu ambaye anayetumana ako na nini?
Upumbavu.
Wewe unaamini Mungu ana upumbavu?
Hapana. Ili hali nyinyi ndio hamuelewi yale maandiko vile jinsi yanavyomaanisha.
Ana mashaja.
Anamaanisha kwamba kuna vitu zingine ambapo Mungu akiamrisha zifanywe ama akisema zifanywe, kwa mwanadamu yeye anakiona ni kitu cha kijinga.
Amesema
Hapana, hiyo sio hivyo amesema. Rudia. Hii ndio unaona kanisa zimekuwa nyingi kwa sababu unatafsiri kwa akili yako.
haya maneno amesema wapi?
Hamna.
Hii andiko haijasema ati kuna mambo binadamu anaona kwa Mungu. Hapana, rudia andiko vyenye imeandikwa.
Nitarudia tena nitasoma kama ilivyoandikwa.
Unajua una dini na mtu alikuwa Mkristo na hiyo ujanja yote nilikuwa natumia. Andiko liko wazi kabisa, linasemaje?
Linasema kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Hey. Wapi nasema mambo anaona binadamu kuwa ni upumbavu ni ya Mungu? Amesema direct kwa sababu ya upumbavu wa Mungu. Kwanza huwezi weka Mungu ati katika upumbavu. Huwezi hata explain ati Mungu ana upumbavu. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Ukisema Mungu ana upumbavu, hata unaweza fanya radi kugonge. Tena anaendelea kusema na udhaifu wa Mungu. Maanake Mungu ana udhaifu. Udhaifu ni kwamba sisi wanadamu tuna udhaifu, kuna mambo mengine unyonge, tunashindwa mambo mengine kufanya. So ukiona Mungu ambaye ako na upumbavu, huyo sio Mungu wa kuabudu. Sasa wewe unataka kuitwist na imeandikwa ikakauka, brother. Hii ujanja tumezoea.
Si kuitwi.
Sasa hebu tu explainie. Anaposema Mungu ni mpumbavu, ni kweli Mungu mpumbavu?
Mungu si mpumbavu.
Mbona amesema upumbavu wa Mungu?
Kwa sababu hii akasema, kwa mfano, acha nitoe mfano. Tunaona wakati Yesu ambapo watu walikuwa wanamwendea, kwa mfano kuna mtu alimwendea Yesu akiwa na shida ya macho, akiwa aoni. Na kile ambacho Yesu alifanya ni nini? Alienda, alitema mate pale chini, akakoroga matope na akampaka kwa macho yake na akamwambia haende akajinawishe kule kwa maji. Sasa hiki kitendo ambacho alikifanya kukoroga matope, ili hali saizi tunaona kwamba ukienda kwa daktari huko na shida ya macho, anavaa gloves, anashika macho kwa utaratibu, kwa maana anajua ni kitu ambacho ni very sensitive. Lakini Yesu hapa anafanya kitu ambacho kwa mwanadamu kinaonekana ni kijinga.
Hapana, labda uwe mwanadamu, we goja, we labda uwe unaleta vituko vya ujanja.
Utawezaje kukorogaje?
Hakuna mtu amesema kukoroga mchanga ni makosa, wala hatukuwa kwa unakoroga, hata sisi tulikuwa tunakoroga.
Sasa utakorogaje? Utakorogaje upake mtu yeye ile hali anataka kupona
Boss.
Yesu alikuwa ni daktari bwana.
na dawa inakuwa tu ni kukoroga?
Yesu alikuwa ni daktari.
Na si unaona ule udaktari wake wa kukoroga matope.
Goja, mimi siko kwa huko, niko kwa huyu Mungu mpumbavu.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nakutolea mfano wa kitu ambacho kilionekana kwamba ni cha kipumbafu, cha kijinga.
Hakuna kitu kilichoonekana. Paulo ndiye anasema Mungu pumbavu.
Sasa mbona we hivi kaka, we utaandika Biblia yako?
Amna.
Huyu ni wale ambao wachungaji wanataka kuandika Biblia yao.
Amna.
Biblia imeandikwa ikakauka. Paulo anasema kwa sababu ya upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
So Mungu ambaye we unaabudu ako na nini?
Mungu si mpumbavu.
So Paulo, hii maneno ni ya uo.
Si ati hivyo. Nyinyi ndio hamumuelewi. Anamaanisha kwamba kuna vitu Mungu anafanya zinaonekana ni za upumbavu.
Sasa wapi imeandikwa kuna vitu Mungu anafanya zinaonekana za upumbavu?
Amesema wapi hivyo?
Hiyo maelezo yako ulitoa wapi?
Na si kama leo kwa mfano. Leo kuna vitu ukiambia watu
Sio hiyo mfano yako, hiyo ni mfano yako. Umeandikwa wapi? Tulia, no, nataka tuende naye pole pole kwa sababu alikuja huko, nataka nimuoshe pole pole.
Maandiko.
Sasa mimi
Nataka unionyeshe wapi inasema nini mambo ambayo mtu anaona ni upumbavu ndio upumbavu ya Mungu. Wapi imeandikwa hivyo? Kwa sababu mimi naona hapa ni matusi, mnatusi Mungu.
ni sawa. Mimi swali yangu ilikuwa ni kwamba kana kwamba mnaamini Biblia.
Ngoja ndio nakuja, sijamaliza.
Na sasa
Nakuja kwa Paulo. Si ulitaja kwanza Paulo? Nataka tumalize 11:22 kitabu cha Wakorinto wa pili.
ndio hiyo sasa.
Wacha tumalize kwa Paulo alafu nikuonyeshe mwingine aliandika. Nakuja pole pole. Hatu kama mimi nakamua pole pole tusinanga wasiwasi. Taratibu. Alitaja Paulo, ndio nataka tumalize na Paulo pole pole. 11:22 Wakorinto wa kwanza au wa pili? 11:22. Tuanze tumsikie Paulo naye anasema. Si amesema hii ni maagizo ameagizwa na Mungu aandike. Sikiza habari. 11:21.
21, tuanzie 21 mwalimu.
Anza
Nanena kwa jinsi ya kujidhili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu ana ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi.
Asante. Paulo anasema ananena kiupu.
Kiupuzi.
Kumbe ameambiwa na Mungu, kwa sababu umetuambia ni mambo ameagizwa na Mungu.
Yeye mwenyewe akasema hivyo.
Ameagizwa na Mungu aandike kuwa Paulo ananena kiupu.
Kiupumbavu.
So Mungu ndio ameeleza Paulo aandike kuwa Paulo anaongea kiupu.
Hapana.
Malizia chini. Ni kitu imeandikwa ikakauka. Nani ameandika?
Walakini akiwa mtu ana ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi.
Asante.
Mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waibrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wa uzao Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Nanena kiwazimu.
Asante. So Mungu amemwambia Paulo aandike kuwa Paulo ananena kiwazi.
Kiwazimu ni sawa.
Asante. So Mungu ambaye alituma Paulo anatuambia huyu Paulo ni wazi.
Ni wazimu. Na hapo sasa ndio nilikuwa mimi swali yangu ni kwamba kana kwamba mnaamini Biblia, na ndio hapo sasa nimejua kwamba nyinyi hamuamini Biblia.
Biblia nilikwambia hatuamini. Hatuamini.
Ndio ilikuwa tu swali yangu.
Hatuamini. Kwa sababu Biblia yenyewe, sikiza, Luka alikuwa nani mwandishi wa Biblia? Hajatembelewa na Mungu wala nini fikira zake. Luka 1:1. Hatuamini Biblia. Luka 1:1.
Moja moja. Au
Pole pole. Luka 1:1 dibaji yake, alafu tuende kwa maneno yake.
mwalimu. Kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Injili ya tatu imeandikwa na bwana mmoja akiitwa Luka.
aliyezaliwa Antiokia,
Tena huyu Luka tunapewa historia yake, amezaliwa Antiokia.
akawa daktari,
Alikuwa ni daktari.
alikuwa mpagani.
Kumbe mwandishi wa Biblia alikuwa ni mpagani. So mambo ya wapagani hatuwezi kuamini. So je, huyu Luka alifunuliwa na Roho Mtakatifu ndio aandike au aliandika mambo ya kichwa yake? 1:1 Luka sasa.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Andiko. Asante. Asante.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo yote hayo tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Asante. Kumbe Luka anasema mimi nimefanya my own research ndio nikakuandikia, hajaletewa na Roho Mtakatifu. Mambo ya research ya mtu hatuwezi kuiamini 100%. Anaweza akapata 1% akaanguka 99%. So mambo ya research ya mtu iwezi kuwa maneno ya Mungu. Is my own research. Luka anasema alifanya his own research. So akiandika vitu vyake linakuwa ni zake mwenyewe. So ndio unaona hatuamini kaka, sio kupenda kwetu.
Na ndio maana sasa
Hata jina ya Mungu anasema walifikiria, waandishi wanasema hawakujua Mungu tutamuhitaji ama nini.
ni sawa.
Zote wanasema walifikiria. So pole sana, hatuiamini.
Asante. Na ndio maana nilikuwa nauliza hivyo kwa sababu wakati wa ulikuwa unafunza yule kaka kuhusu sanamu, Wewe mwenyewe ukamwonyesha venye Paulo anasema kuhusu sanamu na azikimbie.
Kwa sababu yeye anaamini hiyo, haamini Qur'ani. Qur'ani kwanza ukiweka sanamu unafaa hata unatolewa mbio. Sasa haamini hiyo. Nilimpeleka kwake nyumbani, kwanza haamini kwake nyumbani, kaona haamini.
Sawa, asante. Mimi nilikuwa nataka mimi naenda kanisa ama mimi ni mshirika wa kanisa ambalo linaitwa Kanisa la Kristo, Church of Christ.
Wewe kanisa gani wewe? Imeanzia wapi? Headquarter yake iko wapi?
Ilianzia Yerusalemu.
Yerusalemu.
Hii ya Nairobi au
Yerusalemu wapi? Manake siku hizi tuko na Google, hata Wakristo wata Google hapa.
gani? Yerusalemu.
Yesu alikuwa akienda hiyo?
Yesu hakuwa Mkristo.
Oh, Yesu hakuwa Mkristo. Wewe umesikia wewe? Wewe ulikuwa unanisumbua. Yesu hakuwa Mkristo, usaelezwa.
Yesu hakuwa Mkristo.
Oh, so hakuwa Mkristo.
Yesu mwenyewe ndiye Kristo.
Oh, so hakuwa Mkristo.
Kuitwa Mkristo ni kumaanisha unamfuata Kristo. Ndio maana unaitwa Mkristo, mfuasi wa Kristo.
Oh, asante. Na hiyo Ukristo ni dini ama ni ufuasi tu? Ni jina ya mtu? Ni dini ama nini?
Ni dini ambayo inamfuata.
Oh, so Ukristo ni dini?
Ukristo ni dini.
Nitafutie kwa Biblia wapi Ukristo dini?
Ukristo ni dini kivipi?
Wapi imeandikwa? Sio kwa akili ya mtu,
Ukiangalia katika Mathayo
sio akili ya mtu, vitabu wapi inasema Ukristo dini?
18:16.
Mathayo 18:16.
Somea mwalimu, wewe ndio unaweza kusoma haraka.
Msomee tu.
Usikonde, hii
Soma hii tu haraka haraka tu,
Somea haraka.
hapa bwana.
usiwe na wasiwasi. Yaani Ukristo dini. Wewe ukipata tu simama pale.
Hiyo bana. 18
16
16.
Teremka hizo nyanja.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Naambiwa dakika 20 bado.
18 16.
Wewe ukipata Ukristo dini simama.
La 18 16 nasema la, kama hasikii chukua pamoja nawe.
10 16 18.
16 18.
Mathayo.
Mathayo.
Haya.
Petro, mambo ya Petro.
Mambo ya Petro. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Huyo ni Yesu mwenyewe anazungumza, hayo ni maneno yake. Anasema ama anaahidi kwamba nitalijenga kanisa, ambapo anasema hata milango ya kuzimu haitakuja kuishinda. Na sisi ndio maana nimekuambia mimi ni mfuasi ama mimi ni mshiriki wa kanisa la Kristo. Kanisa hili ambalo aliahidi kwamba atalijenga, si kujenga kule watu wanafikiria ati ni kujenga kwamba, kwa mfano aliongea kuhusu kujenga lile hekalu, akaongea akasema kwamba hili hekalu nitaliharibu na kulijenga kwa siku tatu. Watu wakadhania ni lile hekalu fisiko ambalo lilikuwa limejengwa kwa hizo miaka zote, na ndio maana ikawa na ugumu wa kumwelewa anamaanisha vipi. Kumbe yeye alikuwa anamaanisha mwili wake kwamba atakufa na atafufuka baada ya siku tatu.
Hivi umesikia swali?
Swali lilikuwa ni lipi?
Swali tumeuliza wapi Ukristo ni dini? Na si ndio ulikuwa unatutafutia? Mbona sasa unatufunza mambo ya kanisa? Hatujauliza huko.
Una maneno mazuri sana, lakini sasa
Tukitaka kanisa, hiyo maneno mazuri tutakuja.
Si kanisa ni dini?
Hatuko huko kwa kanisa.
Si kanisa ni dini?
Wapi Ukristo ni dini? Tuko kwa Ukristo. Utakuja kwa kanisa. Wapi Ukristo dini? Umeniambia Ukristo ni dini, nasubiri utupe. Mambo ya kanisa tutakuja baadaye baba. Wapi Ukristo dini?
Okay, Ukristo, yani ufuasi wa Kristo ni kumfuata Kristo. Na kumfuata Kristo, ya ndio hiyo sasa Ukristo.
Sijauliza ufuasi wa Kristo.
Sauli hapa ilikuwa ni Ukristo, sababu mimi umeniuliza sasa,
Nimeuliza hivi, Ukristo ni dini au sio dini? Ukristo ni dini au sio dini? Ndio nimeuliza, ukaniambia Ukristo ni dini. Kwa mfano ukiniuliza Uislamu ni dini na kutolea 3:19 Qur'ani, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Uislamu ni dini. Swali nauliza, huu Ukristo ni dini au ni chama ya watu tu wanafuata?
si chama, ni dini.
Ni dini? Asante, wapi imeandikwa Ukristo ni dini? Ndio tunasubiri. Iko ama unataka uende ufanye research utuletee?
Wacha nifanye research niwale
So utuletee.
kesho na usiingie mitini.
Kesho utatuletea.
nikiwezeshwa.
Na usiingie mitini. Karibu bra. Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi wananiita Samuel.
Swali moja peke yake manake muda nao umekimbia. Naona mna maswali mengi sana. Na mashallah mimi nawakaribisha katika Uislamu. Swali gani uko nayo?
Mimi kuna swali nilikuwa nataka nikujibu kwanza mahali umesema Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Kama Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwana wake katika Biblia, nitakufungulia ni wapi anasema. Na yeye Yesu mwenyewe akawauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Akasema, wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema wewe ni mtume wa zamani aliyefufuka. Naye Yesu yeye mwenyewe, Peter akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu.
Asante. Kabla hata tujaenda kwa maandiko, nataka nifahamu kati ya Mungu na Mariamu aliyebeba mimba nani?
Mariamu.
Asante. Ngoja naenda polepole ndio nikuelewe. Aliyezaa nani kati ya Mungu na Mariamu? Aliyezaa nani?
Ni sawa, alizaliwa kibinadamu.
Nani aliyezaa ndio nataka nijue.
Ni sawa, ni Mariamu.
Mariamu ndio aliyezaa. Je, Mungu huwa anazaa?
Mungu hazai na
Asante. Pole pole ndio nikupate. Mungu hazaa?
Hazai.
Mungu hazai. Kazi ya Mungu anafanyaje?
Anaumba.
Ana?
Anaumba.
Kwani uko na shaka? Unajua ni kama unaongea na shaka. Kazi ya Mungu ni
kuumba.
So Yesu ni kiumbe cha nani?
Si kiumbe cha Mungu, ni mwana wa Mungu.
Goja kwanza. Ndio nataka tuelewane vizuri. Mungu anazaa ama anaumba?
Anaumba.
Asante. So kila kitu kinapatikana duniani na mbinguni kimeumbwa ama kimezaliwa?
Kimeumbwa.
Asante. Na Yesu alipatikana duniani ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Naelewa eh? Sio mtoto, ubarikiwe sana. So kesho njoo na maswali yako. Yesu kiumbe cha Mungu, Mungu hazai. So tunamalizia na kama kuna mahali tumekosea lazima tunaomba msamaha, na mahali tumepata basi watu wazingatie na wafuate, na tunawakaribisha katika Uislamu. Alhamdulillah, ndio tumeanza leo. Kama uko na maswali yako leta, njoo na karatasi umeandika, usiwe na wasiwasi. Wewe uliza swali yoyote na utapata majibu. Na huyu kijana naona ni kama amesilimu baada ya Ramadhani. Wewe unaangalia nyuma, kanzu yako nitakuletea kwa sababu maswali naona umemaliza, kanzu yako iko. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.